J&R Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Uongozi wa shule ya sekondari Patmos tunayo furaha kukutangazia nafasi za masomo kidato cha kwanza 2024 na nafasi za kuhamia kwa kidato cha pili mpaka cha nne. Leo Jumatatu ya Oktoba 2, 2023, siku nzuri kabisa tulivu. Karibu sana tukuangazie vichwa vya habari vya magazeti ya kimichezo na yale ambayo si ya kimichezo, ila habari za michezo ambazo zina trend kwenye magazeti hayo. Pointi ya msingi, subscribe ili uwe number 1 kupata habari zetu kutoka hapa J&R Mtita TV, na tufuatilie kupitia page zetu za mitandao ya kijamii kwenye Instagram, Facebook na Twitter kwa jina moja la JR Mtita TV. Udhamini mkubwa na Patmos Secondary School. Baadaye nitakupa vizuri sana habari zao. Weekend hii imekuwa ni weekend nzuri sana kutokana na vilabu vya hapa nyumbani Giant, Dar es Salaam Young Africans na Simba Sports Club kufanya vizuri kusonga mbele kwenye hatua ya makundi kwenye CAF Champions League. Tukiona Dar es Salaam Young Africans wamepata bao moja dhidi ya Al Merrikh pale nchini Sudan, wamemalizana nao. Lakini pia Simba Sports Club dhidi ya Dynamos imekuwa ni suluhu ya bao 1-1, lakini advantage ya Simba kupata mabao mengi sana ugenini ndio kitu ambacho kimewapeleka mbele kwenye hatua ya makundi. Tuone makundi yatakuwaje. Lakini tukiangazia magazeti hapa nyumbani leo niko na gazeti Champion, gazeti Mwanasport, gazeti Habari Leo na gazeti Nipashe. Na bila kupoteza muda, gazeti Champion Jumatatu, michezo na burudani, habari kubwa kuhusu Simba Sports Club likisema moja sisi ndio zetu, moja sisi ndio zetu. Simba yasonga mbele kininja ya waduwaza Dynamos. Simba yasonga mbele kininja ya waduwaza Dynamos. Habari hiyo inapatikana kwenye gazeti Champion siku hii ya leo. Kamata nakala ujipatie habari hiyo kiundani zaidi. Kisa kufuzu makundi, Kigogo afanya kufuru Yanga. Kisa kufuzu makundi, Kigogo afanya kufuru Yanga. Amwaga mkwanja wa maana mastaa kicheko tu. Amwaga mkwanja wa maana mastaa kicheko tu. Hiyo ni habari ya Dar es Salaam Young Africans ambayo inapatikana kwenye gazeti Champion siku hii ya leo. Kigogo gani huyo? Kamata gazeti Champion leo ujipatie habari hiyo kiundani zaidi. Lakini pia ikiwa inaendelea nasema kwamba Gamondi awachimba mkwara wa CAF mastaa Yanga. Gamondi awachimba mkwara wa CAF mastaa Yanga. Striker la mabao la jiapiza kufanya kweli CAF. Striker la mabao la jiapiza kufanya kweli CAF. Striker gani huyo? Kamata gazeti Champion siku hii ya leo jipatie habari hiyo kiundani zaidi kupitia gazeti Champion ambalo lina vichwa vya habari vichache, Simba Sports Club na Dar es Salaam Young Africans. Tukimaliza kwenye gazeti Champion siku hii ya leo, gazeti Mwanasport linasemaje? Mwanasport kata kiu ya michezo na burudani leo ikiwa ni Oktoba 2, 2023, linasema kwamba Kadio Mbabe wa NCBA, Kadio Mbabe wa NCBA ewa, likiwa linasema hivyo ewa. Simba waifuata Yanga makundi yaweka rekodi Afrika. Simba yaifuata Yanga makundi yaweka rekodi Afrika. Ni mchezo wa jana dhidi ya Power Dynamos na tunaona bao 1-1. Kama nilivyokuambia awali, advantage ya mabao ya ugenini Simba wameyatumia na kuweza kufuzu kwenda mbele zaidi. Lakini pia klabu ya Dar es Salaam Young Africans kupitia gazeti Mwana Sport inasema kwamba Aziz Ki yao wamtesa kocha. Aziz Ki yao wamtesa kocha kivipi? Kamata gazeti Mwanasport siku hii ya leo jipatie habari hiyo kiundani zaidi. Da Saka azua hofu Arsenal, habari ya kimataifa hiyo. Baiskeli 100 da hadi Butiama ni kwa nini? Kamata gazeti Mwanasport siku hii ya leo. Championship mambo ni moto. Championship mambo ni moto. Kamata gazeti Mwanasport ujue Championship mambo ni moto kivipi. Lakini pia EPL, Fulham na Chelsea saa 4 usiku. Leo ni Fulham na Chelsea saa 4 usiku, ratiba ambayo inaonekana kwenye Mwanasport siku hii ya leo. Kamata gazeti Mwanasport ujipatie habari hizo kiundani zaidi. Vichwa vya habari bado vinatawala habari za Simba na Dar es Salaam Young Africans. Lakini Habari Leo siku hii ya leo Oktoba 2, 2023 linasemaje? Habari kubwa ni kuhusu Simba Sports Club. Simba yaifuata Yanga makundi ligi Afrika. Simba yaifuata Yanga makundi ligi Afrika. Lakini tunaona habari picha hapo, Jean Baleke akiwa anapambania mpira huo kuweza kupata bao, lakini haikuwa ni bahati, jana aliumia na nafasi yake kuchukuliwa na John Raphael Bocco. Lakini chini kabisa kuna habari kuhusu Dar es Salaam Young Africans. Gamondi, umoja ni siri yetu kufuzu. Gamondi, umoja siri yetu Kufuzu. Habari inasema hivyo. Kamata gazeti Habari Leo siku hii ya leo, jipatie habari ndani zaidi. Singida nje kombe la shirikisho. Singida nje kombe la shirikisho, habari ambayo imesikitisha Watanzania, tukiwa na vilabu vitatu vikiweza kuingia kwenye michuano ya CAF, lakini kimoja kikiaga mapema hatua za awali, Singida Fountain Gate FC, ambapo wao walijiwekea malengo ni kwenda kucheza group stage kwenye kombe la shirikisho. Singida jana walikuwa ugenini dhidi ya Future pale nchini Misri na hawakuweza kufua dafu mbele ya Future. Tuliona mechi hapa nyumbani walipata ushindi wa hafifu sana bao 1-0, lakini jana ilikuwa na matumaini makubwa kwamba ingeenda kumaliza mchezo kule ugenini, lakini hayo yalishindikana kwa Singida Big Stars. Mpira dakika za mwanzo kabisa waliweza kupata bao 2-1. Future alikuwa mbele kwa 1. Hiyo ingeishia vile, ingekuwa advantage kwa Watanzania. Singida Fountain Gate FC wangesonga mbele kwa sababu wamepata bao ugenini, lakini baadaye Future akichafua ubao kabadilika, na hivyo Singida kutupwa nje kabisa ya mashindano ya kombe la shirikisho barani Afrika. Pengine wajipange kwa mwakani. Gazeti Habari Leo pia lina habari zaidi kiundani. Kamata nakala ya Habari Leo jipatie habari hiyo kiundani zaidi. Dayna Nyange awapa ushauri wenzake. Dayna Nyange awapa ushauri wenzake ni msanii wa muziki wa Bongo Flava, kurasa 21 utakupatia habari kamili kivipi na ni ushauri gani huo. Lakini kuna habari juu kabisa kule inasema Kusini Unguja watetea ubingwa riadha taifa, ukurasa 23 na habari zaidi kupitia gazeti Habari Leo siku hii ya leo. Habari gazeti Nipashe leo limeandika habari kuhusu Simba Sports Club, Dar es Salaam Young Africans kama kawaida. Habari picha inamuonyesha hapo Jean Baleke, lakini ikisema Simba hii imeenda, Simba hii imeenda, yatinga makundi, ilipozea ligi ya mabingwa, ilipozoea ligi ya mabingwa, Boko adhihirisha ukongwe wake, Dynamos ikifurushwa. Ikifurushwa vipi? Kamata gazeti Nipashe siku hii ya leo. Mzize awataja Mayele, Gamondi, bao El Merreikh. Mzize awataja Mayele, Gamondi, bao El Merreikh. Kamata gazeti hiyo uone kwa nini amemtaja. Na tuliona juzi shangilia ya Mzize alitetema bwana kama Fiston Kalala Mayele. Kamata gazeti Nipashe siku hii ya leo, jipatie habari hizo kiundani. Ukurasa wa nyuma una habari chache sana. Nikimalizia habari ya kimataifa ikisema Ten Hag afunguka kuzomewa. Ten Hag afunguka kuzomewa. Kamata gazeti Nipashe siku ya leo. Leo nimekupitishia magazeti husika tu machache, gazeti Champion, gazeti Mwanasport, gazeti Habari Leo na gazeti Nipashe. Kamata nakala ya magazeti husika ulijipatia habari hizo kiundani zaidi. Mimi naitwa Babu Ali, subscribe ili uwe number 1 kupata habari zetu. Fahamu kwamba tunapewa udhamini mkubwa na Patmos Secondary School, shule ya bweni ambayo inapatikana mkoa wa Kilimanjaro, wilaya ya Hai, ambao wanakutangazia nafasi za kujiunga na kidato cha kwanza masomo ya Form 1 pale shuleni kwao, na usahili tayari umeshaanza kwa ajili ya msimu wa mwaka 2024 na nafasi za kuhamia kwa kidato cha pili mpaka kidato cha 4. Shule na mazingira mazuri rafiki kwa mwanafunzi kuweza kujisomea. Shule ni ya bweni, pia inatoa maarifa ya ziada mwanafunzi kumtengenezea uwezo mzuri apomaliza shuleni hapo kujiajiri. Walimu wenye weledi ambao wanafundisha masomo yote kwa lugha zote. Lakini pia kuna ofa kwa yule ambaye leo hii atajiunga kwa ajili ya masomo ya kidato cha kwanza msimu wa mwaka 2024, ataweza kusoma masomo ya pre-form 1, yani ya kujiandaa na form 1 bure kabisa. Lakini pia kwa wanafunzi wa bweni, kuna mabweni mazuri ambayo yana usalama, lakini pia mahali pazuri pa kuweza kupumzika na kujisomea. Lakini kwa wale wa kutwa, usafiri upo kutoka nyumbani mpaka shuleni na shuleni mpaka nyumbani. Watafute kupitia kurasa za mitandao ya kijamii. Kwenye Instagram wanapatikana kwa jina moja la @PatmosSecondary School. Kwenye website ni www.patmos.ac.tz. Uongozi wa shule ya sekondari Patmos tunayo furaha kukutangazia nafasi za masomo kidato cha kwanza 2024 na nafasi za kuhamia kwa kidato cha pili mpaka cha 4. Mitihani ya kujiunga itafanyika kuanzia tarehe 30 mwezi wa 9 2023 na kuendelea. Pia tunatoa ofa bab kubwa kusoma preform 1 bure kwa wale watakaojiunga kidato cha kwanza mwakani hapa shuleni kwetu. Masomo ya preform 1 yataanza tarehe 25 mwezi wa 9 2023.
Na kutakuwa na usafiri kwa wanafunzi wa kutwa. Shule inapatikana Kilimanjaro, wilaya ya Hai, kilomita 7 kutoka stendi kuelekea Maji Chemka, yani Hot Spring. Unaweza kutupigia simu leo hii kwa namba 0759082224 au 0767641421. Instagram tunapatikana kwa jina la Patmos Secondary School na website ni www.patmos.sc.tz. Patmos Secondary School, equipping for transformation.